Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya viwanda vilivyobinafsishwa na ambavyo havikubinafsishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya viwanda 156 vilivyobinafsishwa, viwanda 42 vinafanya kazi vizuri sana. Viwanda 46 vinafanya kazi kwa kiasi cha kuridhisha, satisfactory. Viwanda 20 vimefutwa kwenye daftari la viwanda la orodha ya viwanda kwa sababu ubinafsishaji wake ulifanywa kwa kuuza mali moja moja. Viwanda vingine 48 wamiliki waliouziwa wameshindwa kuviendesha kwa mujibu wa mikataba ya mauziano, na hivi sasa tayari viwanda 16 vimerejeshwa serikalini na wamiliki wa viwanda 32 wamepewa notice inayowataka kuwasilisha mipango ya kuviendeleza kabla ya tarehe 31 Mei 2019, vinginevyo vitarejeshwa serikalini mara moja ili vitafutiwe wawekezaji wengine. Baadhi ya viwanda ambavyo vimesharejeshwa serikalini vimebainika kuwa nyaraka za viwanda hivyo zilitumika kuchukulia mikopo mikubwa mno ukilinganisha na thamani iliyotumika wakati wa ubinafsishaji, na wakopaji wengine hawajalipa mikopo hiyo na baadhi yao wameshindwa kukabidhi nyaraka za viwanda hadi sasa. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatahadharisha wahusika wote walio ndani na nje ya nchi kwamba kwa kufanya hivyo walitenda kosa la kuhujumu uchumi, na waonya kwamba wahakikishe wamemalizana na mabenki kwa kulipa mikopo yao yote ifikapo tarehe 31 Mei 2019, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Aidha, nimeagiza ifanyike tathmini ya viwanda 13 ambavyo havikubinafsishwa ili kuhakikisha ndani ya mwaka ujao vyote vinafufuliwa ili vifanye kazi kwa maslahi ya nchi yetu.
Subscribe MCL Digital.